Mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalamie kwa hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niambie hao wakora wa Nairobi, hawa wenye wameshika Sakaja ndugu yetu, ya kwamba mtashika Sakaja, lakini mjue ya kwamba ndoto ya Sakaja haiwezi ikapotea. Ya pili, nyinyi mnajua watu wa Webuye, hawa watu wamekuwa wakinishika mara mbili mara tatu. Mnajua walinitumanishia polisi zaidi ya 300. Mimi nataka niambie Sakaja, kukula maragwe siku moja sio shida bwana. Hawa watu wamezoea kutushika, wametutisha kwa miaka 4, wametutisha kwa miaka 5, lakini leo tunasimama na tunawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 mtaenda nyumbani asubuhi na mapema. Tunaelewana? Na mimi nataka niambie mzee wa kitendawili, siku ile Weta alikuwa na kusupport, ulikuwa unasema Weta ni mtu mzuri. Wakati MM alikuwa na kusupport, ulikuwa unasema MM ni mtu mzuri. Sasa wakina MM wakati wamegundua wewe ni conman, sasa umeanza kushika watu wao wa mkono. Mimi nataka nikuambie mzee wa kitendawili, sisi hatutishwi. Kama tungekuwa tunatishwa tungekuwa tumekaa nyumbani. Tunataka tuwaambie mupende msipende, tutawafurusha kwa hiyo maofisi, mtaenda nyumbani. Weta atakuwa kwa serikali, MM atakuwa kwa serikali, Sakaja atakuwa kwa serikali, kwa sababu hii nchi si ya kwa mtu. Hii nchi ni nchi ya Wakenya milioni 45, milioni 50. Tunaelewana jameni? Watu wa Webuye mnasemaje? Mko hapo ama mko kusimia? Mko hapo ama mko kusimia? Wameshika Sakaja kwa sababu wanaona anaenda kuwa governor. Kwa sababu Sakaja ako na zaidi ya asilimia 65 akifuatwa na 35. Mimi nataka niambie Sakaja, hiyo kotini bwana ni ya wanaume. Sisi tumeshikwa hatujekufa. Wewe kaa hapo, utakuwa governor wa Nairobi, MM atakuweko na Waluhya watapata jina. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Kwani hao watu ni wanaume kutushinda? Kwani wako na makende ngapi sisi hatuna? Tunataka tuwaambie hawa, sisi tulisaliwa na mama kama yenye waliwasaa na hatuwaogopi. Na tunataka tuwaambie Uhuru Kenyatta, umetuzoea sana. Umetuzoea sana. Funga virago, enda nyumbani. Wacha kusumbua watoto wa maskini. Utupatie nafasi pia sisi tuongoze. Hapo mnasemaje watu wa Webuye? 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 Vijana mko? Vijana mko? Na mimi nataka niambie MM na Weta, hii serikali mnaenda kutengeneza vijana wengi hapa hata hawawezi wakapeleka dem kwa hoteli kumkatia kwa sababu hawana pesa. Ni ukweli ama sio ukweli? Ni ukweli ama sio ukweli? Tunataka serikali ya usawa kwa watu wote, kwa sababu imekuwa jioni. Mimi nataka niwaambie watu wa Webuye, sisi tuko pamoja, hatutishwi, hawatatutisha, wataenda nyumbani wapende wasipende. Asanteni sana. Nyinyi vijana wa Webuye, nyinyi vijana hapa tafadhali, simukuwe tu na heshima kidogo tafadhali.
Sasa tunamuita investor Martin Pepela.
Webuye Bwana asifiwe. Webuye Bwana asifiwe. Haya, Webuye oye! Webuye oye! Bwana asifiwe.